Ilikuwa ni desturi iliyo njema, vipindi vya likizo, mama anafunganya virago vyangu, ananiambia sasa nitaka uende kijijini ukamsalimie mjombako, ukamsalimie bibi na ndugu zangu. Basi ananiambia utakaa kijijini wiki 2, halafu wiki 2 zinazobakia utarudi mjini. Basi na alikuwa anafanya vile kwa makusudi nipate kujua mazingira ya kijijini, lakini nifahamu ndugu zake na mambo mengine kadhalika. Sasa kipika kipindi cha likizo hivi, mama anafunganya virago ananituma kwa mjomba kule kijijini. Mjomba wangu anaitwa Malanguja Masenko. Malanguja Masenko, kina mjomba Holiko na wengine kadhalika, nenda ba mkubwa ba mdogo kule. Sasa kijijini kule kwa mara ya kwanza ndio napata kulalia SARIRI. Unajua SARIRI ni kitanda kile, kwanza kinakuwa ni kitanda kama cha ngozi, miguu yake inakuwa mirefu hivi. Sasa lazima upande juu kukilalia, unalalia SARIRI, alafu chini unaweza kuta kuna kuku, kuna mbuzi, kwa chini kuna kondoo. Sijui kama umewahi kulalia SARIRI. Mimi nishawahi kulalia SARIRI. Alafu sasa pakikucha asubuhi na mapema, bado kigizagiza hivi, mwanza kuswaga ng'ombe kule, mwaenda machungani. Na viatu unavyovaa wewe unaweza kuwa umekwenda na kanda mbili au umekwenda na ndara, lakini ndara hazifai machungani kwa sababu kuna miba ile mikali sana. Kule utavalishwa katambuga, masendeu, unavaa masendeu ili hata mwiba ukikuchoma usipate kuingia. Unakwenda kule tunakula matunda mwitu, matunda mwitu ya kule Singida, unakuta kuna madagas, kuna lade, kuna furu, kuna sasati, unaona na migagi. Unajua wewe umeshawahi kula migagi? Migagi ni kama mabua hivi ya mtama, mabua ya mahindi ambayo ukiyakata katikati utamu wake ni kama mua. Mnakula migagi, mnawinda ngulo wale ndege kwa manati. Yani kuna elimu fulani unaipata hivi. Halafu unakuwa mkakamavu kule, mnafundishwa kupiga mbizi katika madimbwi. Madimbwi mengine yanakuwa yana ruba, lakini haidhuru, ile elimu ilikuwa muhimu sana kuipata. Na wakati mwingine ilikuwa unakwenda vipindi ambavyo wanatengeneza zile nyumba za kwao kule. Sasa unakuta tayari wamekushazisuka zile fito. Kwa hiyo unakuta fito kwanza zinakitwa ardhini, alafu zinasukwa hivi vizuri na kamba kamba, alafu baadaye sasa inafika kipindi cha kukandika ule udongo. Kwa maji yanamwagwa hivi, udongo unachanganywa changanywa, alafu mnakuwa wengi hivi vijana wa pale kijijini mnakuwa wengi hivi, alafu mnaanza kukandika. Kwa hiyo huyu anakandika upande huu, huyu anakandika upande ule. Kwa hiyo wote katika jitihada za kukandika, unakuta udongo unaweza kukurukia jichoni, ukakurukia usoni, ukakurukia kwenye nguo, kwenye mabega. Sasa katika mchakato wa kujenga zile nyumba za tope na makuti, unakuta mmechafuka karibu wote, mmechafuana mkiwa mnajenga pale. Alafu baadaye mmekusha kukamilisha kuijenga ile nyumba, basi mtakwenda mtoni. Mtoni mnakwenda kuoga, mnakwenda kujiosha, mnaondoa yale matope. Na baadaye mnarudi kuitazama ile nyumba namna ilivyopendeza. Kwa jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumze hapa, mnaweza kuwa mko katika taasisi moja na katika jitihada za kujenga mmerushiana matope. Katika jitihada za kujenga mmechafuana, mmemchafua usoni, mmemchafua katika nguo. Na kipindi kizuri hasa katika hiki kipindi cha kufunga mwaka, ni vizuri kama wafanyakazi wa taasisi moja kukumbuka kwamba katika jitihada za kujenga nyumba ya kuijenga hiyo taasisi mlichafuana. Sasa ni kipindi cha kwenda mtoni, muoge, muondoe ule uchafu. Maana haifai kuenda mwaka mwingine hali mkiwa mna madukuduku moyoni. Ni katika jitihada za kujenga ndipo watu huchafuana, lakini lengo ilikuwa si kuchafuana, lakini kwa sababu kazi yenyewe ni pevu, ilikuwa inahitaji shurba hapa na pale, mmekuta mmetamkiana maneno yasiyofaa na kwa kweli mmeumizana. Kwa kipindi kama hiki ni kama kile cha kwetu wakati kwa wadogo tunakwenda mtoni, basi tunaondoa matope, tunafurahia nyumba tuliyoijenga na si matope tuliyochafuana. Wabadu wakatabau fakir na yuka huku nikiuweseka kwenda wazimu. Na pia kule kijijini tulikuwa tunachezea VINGULIMA. VINGULIMA ama VISHIRAZI ama VIDURUSI ni nyumba za mchwa. Kule unajifunza ujasiri, unaingiza mkono katika Kishirazi kingulima kule, halafu mchwa wanaanza kutembelea katika mkono, wanaumauma. Baadaye ukitoa mkono wako unatoa na mchwa, halafu wanakuachia rangi rangi kama mtu aliyepaka hina. Ilikuwa elimu muhimu sana kule kijijini. Lakini sasa tena huwezi kupata elimu ya vijijini. Vijiji vyenyewe vimeanza kuwa mjini na mambo yamebadilika. Lakini sisi tulipata abra, tulipata bahati ya kuona pia staarabu za vijijini zinavyokwenda. Wabadu wakadabau fakera nayuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam,